Maafisa wanaohusika na mambo ya misitu wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wametakiwa kuongeza umakini katika utendaji wa kazi zao ili kuhakikisha wananchi wanafuata taratibu zinazotakiwa wakati wanapokata miti na kupanda miti. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya huko shehia ya Kinowe mara baada ya kujitokeza wananchi kuendelea kutumia misumeno ya moto kwa ajili ya kukata miti, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Aidha, mkuu wa wilaya huyo amewataka wananchi kutoa taarifa pindi wakiona vitendo viovu vikiwa vinaendelea kufanyika katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji wa sheria kwa kukata miti kwa kutumia misumeno ya moto.
Tukiwa tuko Kinowe Rahikani, shehia ya Kinowe. Kwa kweli mimi niwaambie tu wananchi wenzangu, kwa yale matendo maovu ambayo yanajitokeza kwenye jamii yetu, basi tusisite kutoa taarifa. Kwa mfano tumeona hapa kuna wananchi ambao ndio mvule wamefuata taratibu, lakini sheria hairuhusu kutumia Chansoo. Kama hii ni Chansoo ambayo inatumia umeme, hata ikilizwa haina sauti. Kwa hiyo niombe sana maafisa wa misitu wawe makini kuhakikisha wanafuatilia huu uharibifu ambao unajitokeza. Wanapoona mambo kama haya hayaeleweki, basi watoe taarifa ili serikali hatua sheria ifuate mkondo wake. Lakini tukiendelea kunyamaza tu, mambo maovu mengi sana yataendelea kufanyika katika maeneo, lakini na sisi jamii tupo. Kwa hiyo niendelee kuishauri jamii ya wilaya yangu hii ya Micheweni kuzidi kutoa mashirikiano na kuweza kuwaibua wale wahalifu ambao wanaotuhujumia uchumi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, afisa misitu wilaya hiyo Abdallah Amur Habibu amesema kuwa mvule ambao umekatwa katika eneo la Kinowe Rahikani una kibali, lakini kosa ambalo limefanyika ni kutumia msumeno wa moto katika ukataji wa mti huo. Amesema msumeno ambao umetumika katika ukataji wa mti huo tayari umefanikiwa kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Naye sheha wa shehia hiyo Ali Hamisi Abdallah amesema kuwa mara baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa raia wema, aliamua kuipeleka taarifa hiyo kwa vyombo husika ili kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa jina naitwa Abdalla Amur Habibu, ni afisa misitu wilaya ya Micheweni. Tuko kwenye shehia ya Kinowe Rahikani kwenye tukio la ukataji wa miti ovyo. Kuna tukio ambalo kuwa tumelikamata la kutumia Chansoo bila kibali maalum. Mti ambao kwa umekatwa hapa ni halali, umekatwa kihalali, manake ulikuwa una cheti chake kamili, lakini kosa ni kutumia msumeno wa moto. Kwa hivyo msumeno tayari tumeukamata, upo kwenye mikono yetu, na sasa hivi proses nyingine zinaendelea kama kuchukua magogo kama ushahidi kuwapeleka polisi pale, na mengine kwa ajili ya prosesi nyingine za kisheria zinazoendelea. Taarifa mimi ilikuwa nimo kwenye kazi zangu za kawaida, nilikuwa natoka, nimekuja kwa ajili ya kukagua miti ambayo kwa imeombewa vibali katika wilaya yangu hii. Katika taratibu zetu huwa tunakagua miti ile kwanza kabla kutoa kibali. Kwa hivyo ilikuwa naenda kule, lakini huku najua kwamba hapa kilitoka kibali. Kwa hivyo nimekuja kuangalia, je, kile kibali kilishafanywa kazi au vipi, kwa sababu kibali kile tumetoa kwa tarehe maalum. Kibali cha mti mmoja hutegemea inategemea na ule mti ulivyo. Aidha tunampa mtu siku moja hiyo ashamaliza kukata ama siku mbili. Lakini kibali hichi tumetoa siku moja tu, iwe mtu ameshakata mti wake. Kwa hivyo kibali hichi hapa manake leo ilikuwa kinamaliza muda wake. Kwa hivyo nimepita kuja kuhakikisha, je, mti ushakatwa ama vipi, ili kile kibali tu kihaulishe. Kwa kweli wito ni kwamba wafuate sheria. Huyu mtu ameanza vizuri, amejaza fomu kuanzia mwanzo hadi mwisho, tukaja tukamkagua, akaja ofisini tukampa kibali kihalali, lakini ndani ya fomu inaeleza vizuri kwamba hairuhusiki kutumia msumeno wa moto, hairuhusiki. Pia ukiachana na maneno ambayo kwa yamo ndani ya fomu, lakini huwa tunamwambia na maneno ya mdomo kabisa kwamba usitumie msumeno wa moto.
Jina langu ni Ali Khamis Abdalla, sheha wa shehe ya Kinowe. Nimepokea taarifa kutoka kwa afisa misitu ya Micheweni kwamba amekamata Chansoo ambayo kwa ilikutumika kwa kukata mvule katika kijiji cha Kinowe Rahikani.
Kwa mnasaba huo nimeshirikiana naye kupeleka taarifa kituo cha polisi Konde, wakati huo na kumpigia mkuu wangu wa wilaya kumpa taarifa kile kilichojitokeza. Kwanza, kutumia chainsaw ni kosa sheria, na inapotokezea kazi yetu kubwa ni kutoa taarifa pale panapohusika, lakini zaidi na sisi tunahusika kuwakamata wale wanaotumia chainsaw kinyume, jambo ambalo kwa serikali haikubali. Mimi niseme tu kwamba hiki kitendo cha kutumia chainsaw ni kitendo ambacho kwa nakilani kabisa, na niombe wale wote wanaotumia chainsaw waache kabisa kutumia chainsaw kwa kukata miti ovyo.
Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online.